Uamuzi wa watoto wa kike kuamua kujikusanya pamoja ni kitendo cha kupongezwa, kwani ni ishara tosha kuwa watoto wanawake wa Zanzibar wataweza kudai haki zao za msingi na kuzipatia ufumbuzi wao wenyewe. Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mgeni Hassan Juma ametoa nasaha hizo katika kongamano la maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani.
Kwa hiyo hatua ambayo mmeichukua ina maana kwamba changamoto zile mnataka mzisimamie wenyewe, mhakikishe kwamba zile changamoto mnaweza mkaziondoa kwa nguvu yenu na umoja wenu. Hongereni sana.
Mgeni ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo iliyofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni alichukua nafasi hiyo kuambia kuwa watoto wa kike wana nafasi kubwa ya kuilinda amani ya nchi pamoja na kukisaidia Chama cha Mapinduzi kushinda katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020.
Lakini mnayo nafasi kubwa, mnayo nafasi kubwa ya kuzungumzia swala la amani na utulivu.
Katika risala yao, mabinti hao wameipongeza serikali ya Zanzibar pamoja na Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT kwa kukubali kuwalea.
Sisi mabinti wa CCM wa Zanzibar tumeamua kushirikiana na serikali kwa namna mbalimbali kuadhimisha siku hii leo.
Hafla hiyo ilipata baraka kuhudhuriwa na makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa CCM Taifa, Tabia Maulidi Mwita.
Jukumu la mabinti ni jukumu letu wote, vijana pamoja na wanawake. Kwa hivyo wanawake kuchukua nafasi ya kulea mabinti kwa kweli ni kazi kubwa na ni kazi ya kizalendo. Hongereni sana UWT.
Hii ni mara ya kwanza kwa jumuiya hiyo inayojulikana Binti CCM kufanya kongamano kubwa chini ya Jumuiya ya Wanawake Tanzania na kuungwa mkono na Jumuiya Waongoza na Waratibu wa Misafara ya Watalii Zanzibar ZATO. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe mwanzo kupata habari zetu, usikose kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.